Wa an Utbata bni Abdi radhiyallahu anhu qala jaa a'rabiyun, alikuja bedui mmoja, ila rasulillahi, alikuja kwa bwana mtume. Faqala rasulullah, faqala, akasema huyo bedui, ma haudhuka alladhi tuhadithu anhu, siku zote ya Rasulallah unaizungumzia hodhi yako. Mtu atakayekunywa katika hodhi yako hatopata kiu milele na milele. Hii hodhi yako ya Rasulallah, hebu tufanyie uwazi tuielewe vizuri. Anasema huyo badui, qultu, anasema nikasema, huyu Utbatu bni Abdi anasema nikasema, fadhakara alhaditha, akaitaja hadithi bwana mtume, ila anqala, mpaka akafika kusema, faqala al-a'rabiyu ya Rasulallah, qultu, nikasema mimi mwandishi anasema, fadhakara alhaditha, akaitaja hadithi, ila anqala, mpaka akafika kusema yule badui, faqala al-a'rabiyu ya Rasulallahi fiha fakihatun. Faqala al-a'rabiyu ya Rasulallahi fiha fakihatun, je, katika hiyo uliyosema haudhi yako kuna matunda? Anauliza yule bedui, hebu nitajie hiyo haudhi yako, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Ndiyo, faqala al-a'rabiyu ya Rasulallah fiha fakihatun, kuna matunda? Qala naam, Mtume akamwambia ndiyo. Wa fiha shajaratun, na ndani yake kuna mti, tudaa tuba, unaitwa shajaratu tuba, Hiya ndiyo tatwa alfirdausi, Hiya tutabiqu alfirdausi, yani huu mti huu unaoana unalingana lingana na pepo ya Firdausi, Firdausi. Yule bwana wetu wa Barazanji anasema fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marma. Fatuba, shajaratu tuba, au hongera, lugha nyepesi. Fatuba, hongera, liman, iko kwa yule ambaye kana taadhimuhu, imekuwa utukuzaji wa huyo mtu, anamtukuza nani? Sallallahu alayhi wasallama. Maisha yake yote anamtukuza bwana mtume. Ndio nini kwake yeye? Ghayata maramihi, ndio mwisho wa lengo na kusudio lake, wa marmahu, yeye ni kumtukuza nani? Bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, alafu watuadhimuhu watuwaqiruhu watusabbihuhu bukuratan wa asila. Ndio fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallama ghayata maramihi wa marmahu. Allah, tunakwenda pamoja eh? Sahi, tupo wapi? Tuba hiyo eh? Hiya tutabiqu alfirdaus. Faqala ayu shajaratin ardina tushbihu, huu mti wa peponi katika miti ya duniani unafanana na mti gani? Faqala laisa tushbihu shay'an min shajarati ardhika, kusema ukweli mti huo haufanani na mti wowote katika miti ya hapa katika ardhi yako, haufanani. Huo ni mti wa aina nyingine. Walakin ataita Sham, lakini wewe uliwahi kwenda Shamu? Qala ya rasula, ndipo walakin ataita Shama, lakini wewe uliwahi kwenda Sham? Qala la ya Rasulallah, akasema mie Sham sijapata kwenda. Qala fa innaha tushbihu shajaratan bisham, mti huo uko unafanana na mti ambao uko Sham. Sawa. Tudaa aljauzatu, Unaitwa kama mgomba tuseme hivyo, ushafahamu? Tambutu ala saqin, unasimama juu ya shina moja, saqin wahid, thumma yantashiru a'lahu, kisha kule juu ndo unachawanyika kama majani ya mgomba vile, A'lahu. Qala fama adhmu asliha, ukoje ukubwa wa shina lake? Qala, Mtume akamwambia, lawirtahalat jadhaatun min ibilin, kama angelisafiri jadhaa wa ngamia, sawa Min ibili ahalika, katika ngamia wa familia yako. Alafu lama taqatta'atha, asingemaliza mti huo akaufika mwisho, hata tankasira tarqutuha haraman, mpaka angelivunjika miguu kila kitu kwa kukongweka. Yani mwanzo wa ujana wake mpaka anafika kukongweka bado hajamaliza ukubwa wa huo mti. Harama uzee. Kala, akasema Mtume, akasema yule badui, fiha inabun, zabibu ziko huko, maana nakula nako. Qala naam, akamwambia kuna zabibu huko. Qala fama idhamu alunqudi minha, je, kile kikocha kocha zake kama zabibu za Dodoma, kile kikochi kile zabibu zake zikoje? Qala, akasema masiratu shahrin lilghurabi alabqai la yaqau wala yanthani wala yaftur. Anasema kile kikonywa chake kile, kunguru anatembea masiratu shahrin, mwezi nzima, hapumziki, hatui wala haendi kidogo kidogo, anaruka tu, anaruka tu, lile nani lake moja. Hapo sisi tumezoea kinafika hivi tu, sawa eh? Sasa haya yote Waislamu kwa kusema uyatie akilini, akili yako itakuwa uyakubali kwa sababu yamekuja kutoka kwa Allah, sawa eh? Lakini ilo kochi la zabibu ukaambiwa kunguru anaruka mwezi nzima, hapa na Mtwara karibu, au sio? Kunguru akitaka kwenda Mtwara hafiki kesho kutwa, kama anakwenda moja kwa moja ananyosha, anafika. Ushafahamu eh? Lakini haya madamu yamekuja hivyo, sisi tunayapokea na tunayaamini. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Sie tunaamini yaliyokuja kupitia kwa mtume wetu Muhammad kama alivyoamini mwenyewe mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, tuko wapi? Kala, akauliza tena, fama idhamul habati minhu, lile tembe moja ile ya zabibu. Sasa ukiacha lile kocha lenyewe, ile sijui tuseme tunda moja au kokwa moja, ile tunda moja, alhabati minhu. Qala hal dhabahata abuka taisan min ghanamihi, aliwahi kuchinja baba yako tais ni yule mbuzi au kondoo alionona, min ghanamihi adhiman, katika mbuzi wake wale wakubwa kabisa. Fasalakha, alafu akamchuna ihabahu, ngozi yake. Faatahu ummaki, akampa mama yako. Faqala, akamwambia huyo mume baba yako, akamwambia huyo mkewe huyo, idbughi au udbughi hadha, idibaghi ngozi hii, thumma afri lana minhu dhunuban yarwi mashiatana mashiina, yani anakusudia kwamba ile ngozi ikisha kudibaghiwa itengenezwe kama kiriba, alafu si utakuwa mnajazwa maji, yale maji itakuwa wananyoshelezwa. Kwa hivyo ina maana kwamba lile leko kwa moja, lile zabibu moja, ile zabibu moja ni sawa sawa na ule mfuko wa mbuzi ukisha baada ya kutolewa nyama Ukashonwa ule ukawa kama riba dude moja kubwa, ndio kokwa moja lile la zabibu moja. Qala naam, kasema ndio. Qala fa inna tilka alhabba, basi kokwa hiyo moja hiyo, tushbiuni wa ahla baiti, inanishibisha mimi na watu wa nyumbani mwangu. Faqala an-nabii sallama wa ammaka, ndio alafu ashiratika na ami yako naye ni katika jamaa zako, utakula nao wote watu wa nyumbani mwako, ami zako. Haya, wa ammataka ashirataka, na ami yako vile vile ni katika ashira wako. Rawahu Tabarani wa Ibn Hibban. Aljadha'atu bidhali almu'jama muharrakan wa hiya an-naqatu, ngamia, allati tamma laha arba'u sinina, amekamilika miaka 4. Wal ihabu, ngozi, bikasri alhamzati hiya aljildu, ni ngozi, lam yudbagh, iliyokuwa bado haijadibaghiwa. Waqila mutlaqa, inasema ikidibaghiwa haijadibaghiwa inaitwa ihab. Wa qawluhu afri bilfai ay shaqi wasnai, ipasue alafu itengeneze. Alafu adhanubu bifathi dhali almu'jamati wa huwa ad-dalwu al-azima, doo kubwa. Kwa hivyo ilo dude moja tu lile la zabibu linakuwa kubwa kama doo. Hadithi ya mwisho kwa leo, wa an Abdillah ibn Abi al-Hudhaili qala kunna inda Abdillah yani ibn Mas'ud bisham au bi Umman fatadhakaru aljanna, mabwana wakakumbushana pepo, e jamani pepo, e jamani pepo, e jamani pepo. Faqala, akasema Ibn Mas'udi, innal unquda min anaqidiha, lile kochi moja, kochi nalitaje lile kikochi kimoja katika makochi ya hizo zabibu peponi, minha huna ila Sanaa, yani katika kochi lile koja moja, sijui tunalitaje kile kimoja kinachouzwa kile kikocha Sasa kile kikocha kimoja kile alisema minha huna, kutokea hapa tulipo, ila Sanaa, ukubwa wake mpaka Sanaa. Rawahu Ibnu Abi Dunya wa huwa mawquf, hadithi hiyo ni mauqufu na ni sahihi. Inshallah, muda wetu umekwenda sana, twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala haya tunayoyasoma atujaalie Mwenyezi Mungu kwenda kuyathibitisha kwa kuyaona, kwa kuneemeka nayo na kustarehe siku ya Kiyama, iwe sisi na wazazi wetu, iwe sisi na ahali zetu ambao kwa sasa hivi wako majumbani mwetu, wamekubali kukaa na kubakia peke yao. Sisi tuko huku tumekuja darasani, tuwachukulie ujumbe huu, tuwapelekee na wao, ili tujipinde kwa upamoja wetu, tukiwaongoza na hao watoto tuliowazaa, kama baba yao wataturuhusu, ili na watoto hao nao tukaingie nao peponi. Allahumma ya rabbana lakal hamdu, Allahumma ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.